Kijana, nilitegemea utakuja na ule Nuru, lakini mbona umekuja peke yako? Au kazi imekushinda? Na kama imekushinda, kwa nini umeshindwa kuniambia?
Mimi kazi haijanishinda. Ila aliyefelisha kazi yako ni ndugu yako.
Ni ndugu yangu?
Ndio.
Unamaanisha Kibena? Kibena. Hivi Kibena anatafuta nini mimi?
Nisikilize mzee. Ndugu yako ndo aliyefelisha kazi yako. Maana wakati nataka kumkamata yule binti, yeye alifika eneo la tukio. Sasa bora angepitiliza. Alikuwa kama mtu anayesimama na kunitazama. Hivyo nilipatwa na hofu kumkamata yule binti. Wakati mwingine ukitaka kunipa kazi, jaribu kupanga mipango yako sawa. Tusipotezeane muda. Nina mambo mengi ya kufanya.
Kibena. Kibena. Sawa. Dawa yako leo ipo jikoni. Sitojali mtoto wa dada wala mtoto wa nani.
Bosi, mtu gani umetuletea huu? Angalia anashinda hata kurusha mchanga huu. Kazi inachelewa. Ufanyaje sasa huyu? Mpe basi ujira wake atimke.
Dada vipi wewe? Wewe dada vipi? Nishakwambia hii kazi huwezi. Hii kazi na wewe wapi na wapi? Eh? Utatuletea uchawi kazini kwetu. Hebu leta kuku mbili mara moja. Kwanza hii nyingi kabisa, ni hii nyingi. Ondoka bwana, ondoka, ondoka, ondoka. Hebu ondoka. Unatuletea uchawi tena sasa hivi hapo. Ondoka bwana, ondoka.
Pole sana jirani, lakini tangu tukio limempata dada yako umechukua hatua gani?
Jirani, nimeshindwa kuchukua hatua yoyote kwa sababu hata waliofanya hilo tukio wenyewe siwafahamu.
Mimi nilikuwa nakushauri, kwa nini usingempeleka hospitali alafu karipoti kwenye kituo cha polisi? Kwa sababu unavyozidi kumwacha ndani anaenda akimalizikia taratibu taratibu, mwisho wa siku anaweza akafa. Wewe ungempeleka kwanza ili apate matibabu, alafu polisi wenyewe watafanya uchunguzi, watagundua wahusika waliofanya hilo tukio.
Bye, sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Haya, pole sana, mimi nilikuwa nakushauri tu.
Asante sana.
Mbute vipi?
Safi.
Unaelekea wapi?
Anaelekea duka la dawa pale. Naenda kumchukulia mdogo wangu dawa.
Kwani anaumwa?
Kuna tatizo kidogo limemkuta la kutisha sana. Hivyo basi ndo naenda kumchukulia hapo dawa, maana hali yake sio nzuri kabisa.
Tukio la kutisha? Tukio gani hilo?
Kuna watu walimbaka.
Wamembaka?
Ndio.
Pole sana. Basi wahi ukamchukulie dawa, maana mimi mwenyewe hapa ndo natoka kazini huko, nataka nimwahi kakaangu.
Anaendeleaje lakini?
Yeye ndo hivyo kidogo anaendelea vizuri.
Okay, basi ngoja mimi niwahi duka la dawa pale.
Haya, pole lakini.
Mjomba, hivi niongee mara ngapi? Au nikupigie gitaa afu nikuimbie nyimbo ili uweze kunielewa? Nimeshakwambia mtindo wa kutoka humu ndani bila kuniaga mimi sipendi. Na nishakwambia ukitaka kuondoka lazima mimi uniage. Lakini kwa nini Kibena unanidharau? Hivi niongee mara ngapi mimi ili upate kunielewa? Nisikize Kibena, iwe mwanzo na mwisho kutoka humu ndani bila taarifa aina yoyote. Mimi kama mjomba wako lazima uniage. Tambua unaishi kwangu mimi, sio kwako.
Lakini mjomba, kwa mimi nisitoke hata kwenda kutembea kwa marafiki zangu kupiga stori mpaka nikuage wewe? Huo utumwa sasa.
Eti mjomba, kwa hiyo mimi nisitoke? Nisikize Kibena, usinipande kichwani. Sitojali kama wewe ni mtoto wa dada. Nitakufanya kitu kibaya. Huko dada alipo atanichukia mimi. Kuanzia leo ninavyozungumza humu ndani, hautakii kutoka. Iwe mwanzo na mwisho. Na ukisubutu kutoka bila taarifa aina yoyote, basi vitu vyako vyote utavikuta hapa nje. Kaa kwa kutulia, kitulize, kitulize, kitulize Kibena. Haya ni maneno ya mwisho ambayo mimi nayazungumza. Sitothubutu kuongea tena kwa mara nyingine. Mshenzi mkubwa wewe.
Hivi binti muda wote shanichelewesha sasa. Hivi wewe kama ulijua hii kazi huiwezi, si bora ungeacha eh? Unajua umeshanichelewesha kiasi gani? Mimi nitarajia ya maji utaleta kwa wakati. Sa muda umeshaenda na kusubiri tu wewe hapa kwa nini?
Samahani kakaangu, kwenye maji ni mbali, alafu madumu ni mazito sana.
Sa wewe ulitarajia kazi iwe rahisi. Kazi yoyote ile ya hela haikuwagi rahisi eh? Na sasa ni bora siku nyingine tafuta kazi inayoendana na umri wako wewe. Sio kuja kucheleweshea watu mida yao hapa.
Naomba unisamehe.
Kwanza unadai shilingi ngapi?
1000.
Yamejaa ya madumu.
Shikamoo.
Marahaba.
Pole sana Mbute. Nilisikia kwamba Doti amebakwa.
Ndio.
Lakini jana wakati nimeenda kwa Chiku, aliniambia kwamba yeye ameshuhudia mchezo mzima na anawajua watu ambao wamembaka.
Kwa Chiku anawafahamu hao watu? Hebu ngoja niangalie huyo mgonjwa mara moja, sawa?
Mdogo wangu, maisha ya leo yamebadilika sana. Maisha ni magumu mno. Kwa hizi kazi ambazo unazifanya wewe, sidhani kama unaweza kufikia hilo lengo lako. Ila mimi kuna kitu nataka nikusaidie. Nataka nikutafutie mwanaume ambaye atakuwa anakusaidia wewe matatizo yako. Lakini huyo mwanaume ni lazima awe mpenzi wako.
Lakini dada, mi sitaki mwanaume. Mi ninachotaka naomba tu nisaidie nipate kazi ili niweze kumsaidia ndugu yangu.
Yaani kupata kazi kwa sasa hivi ni ngumu mno. Huwezi kupata kazi kirahisi tu hivyo. Kazi sasa hivi zinapatikana kwa shida sana. Wewe kubali tu nikutafutie huyo mtu uwe naye ili awe anakusaidia matatizo yako. Alafu mdogo wangu, hicho kitu ambacho kinakufanya unaogopa sana wanaume ni nini kwani? Kwa sababu hicho kitu ambacho unawanyima watu, utakuja mwisho wa siku kwenye hizo kazi zako unazofanya ukabakwa huko ukapata matatizo, ukajikuta umekitoa bure tu. Si bora tu uwe na huyo mtu awe anakusaidia mambo yako. Basi sawa, wewe nenda kajifikirie. Ukipata jibu utarudi.
Basi sawa, kwa heri.
Haya, karibu.
Chiku,
Abe.
naomba uniambie walio mpaka mdogo wangu, kwa sababu nimeambiwa unawafahamu.
Kumbaka? Mbona ni mambo mageni kakangu, mimi sijui.
Unasema
Siwafahamu.
hivyo, unajielewa wewe? Nimevuka nyumba ngapi na kuja kukuulizia wewe? Nisikilize. Nimepita kwa shoga yako Kibena, kaniambia wewe ndio ulishuhudia tukio lote. Halafu naniambia ufahamu eti.
Sikiza nikwambie kakangu. Hayo mambo ya kumbaka sijui nini, mimi ninachokwambia sijui chochote. Na ninachokuomba, naomba uniachie maisha yangu. Mimi sijui kama kuna watu wambakana, sijui wamfanyaje, mimi sijui. Kama kuna mtu kakwambia, labda umekosea nyumba, lakini sio hapa.
Hivi waliofanya tukio ni kaka zako sio? Kwa nini unawatetea? Sasa sikia. Sasa hivi naenda kituo cha polisi. Wewe utasimama kama shahidi namba 1 wa hilo tukio.
Uende kituo cha polisi, uende wapi, lakini mimi nasimamia pale pale. Siwajui watu waliombaka dada yako, sijui mdogo wako, mimi sijui chochote. Na naomba uniache. Usije ukanitafutia matatizo, niache.
Matatizo umeyataka wewe. Sasa subiri gegedu mkubwa wewe.
Kibena. Sawa. Kibena, kimekuasha nini kwenda kumwambia Mbuto kwamba mimi nawajua wabakaji?
Hivi Chiku, hiyo ndo salamu au? Kwanza mwanzoni sikujua kama aliyebakwa ni rafiki yangu, na ndio maana nilivyojua nikaamua nimwambie kaka yake kwamba wewe ndio unawajua watu waliobaka.
Eti ukaenda kuambia na wajua wabakaji. Nataka nikuulize kitu. Nilikwambia toka ile siku kwamba naomba hichi kitu usimwambie mtu yoyote, kwa sababu ukilisambaza wale wabakaji wakijua mimi watakuja kunifanyia vitu vibaya. Ah, leo umemwambia Mbute, kesho utamwambia mtu mwingine, kesho kutwa utamwambia mtu mwingine. Wewe unafikiri maisha yangu mimi yatakuwaje?
Kwa hiyo ulitegemea mimi nikae kimya au? Rafiki yangu kabakwa pete na kidole, afu nikae kimya? Wewe cha kukushauri ni kitu kimoja tu, onesha ushirikiano kwa Mbute ili ajue ni nani kambaka dada yake, la sivyo utabakwa na wewe.
Sikiza nikwambie Kibena. Nilikwambia yale mambo kwa sababu nilikuwa nakuamini na kwa sababu ulikuwa shoga yangu. Ila kuanzia leo hapa ndo nauvunja ushoga. Yaani kuanzia leo mimi sio shoga yangu wala, yani tufanye kama tujuani, kwa sababu nishakuona wewe ni mnafiki. Tena sio mnafiki tu, wewe ni mbea. Tena sio mbea tu. Friji lako wewe ni aliganda. Yaani hata umeme wenyewe ukiwepo friji yako aligandishe. Ni bora tusio marafiki kwa sababu unanitafutia matatizo.
Hiyo utajua wewe. Tena bora iwe hivyo, maana usipoonyesha ushirikiano mimi mwenyewe nitakuwa kinyume na wewe.
Tena bora wewe kinyume na mimi kuliko wewe ombe wako wa kijinga. Muone sura lake lile.
Hii midada mingine kama imechanganyikiwa au wewe ndo mbakaji mwenyewe? Mitunguu ile kuharibiana siku tu.